Kitu kwamba kimeongelewa ni kizuri, ambapo kuna mabondia ambao kweli sometimes unakuwa elimu hiyo hawana, na tumeongelea pia kuhusu mikataba mlivyoona kweli mabondia sometimes wanapenda kuingia mkenge kama hivyo. Sometimes mtu anaweza kuleta mkataba ambao kuna mechi tu, mwisho siku unakurupuka unaenda kucheza, hujui mikataba yako, hujasoma mkataba. Sometimes tunafanya mazoezi kwa muda mrefu, sometimes inakuja fight, unasaini mkataba bila kuangalia, mwisho siku na huku na mechi labda inapelekwa mbele au huku inapelekwa mechi sometimes inakatishwa. Kwa hiyo inakuwa mtu umefanya kazi ya bure. Kwa hiyo inakuwa ni kitu ambacho sometimes katika mikataba inabidi tuwe makini sana. Yeah.
Mara nyingi Ibra mnalia kwamba ni bora sasa hivi mcheze ndani kuliko kwenda nje kwa sababu kuna figisu nyingi mnafanyiwa, lakini umemsikia pale mwenyekiti akizungumza issue ya kuuza mechi, kwa kweli imekuwa vipi?
Kwanza ukiona mtu anauza mechi, ashafika kuuza mechi huyo anakuwa kashazeeka, labda hata hataki tena ngumi kucheza, kwa sababu sidhani kama mtu kijana mwenye future yake kwamba ana malengo yake kwamba kucheza kuja kupigania mikanda mikubwa WBC, WBA, alafu ya siku unaenda sehemu eti unaenda kuchukua hela kidogo ambayo haikusaidii chochote, inakuwa ni kitu ambacho sio kizuri kwa mtu mwenye malengo, aliyejiwekea malengo. Mimi kama mimi Ibrahim Class siwezi kwenda kuuza mechi yani kizembe tu nikauze mechi kwa sababu nina malengo makubwa katika mchezo wa ngumi na bado mchezo wa ngumi na udai, yani bado sijafuata kitu ambacho kitu ninachokitaka. Kwa hiyo tushakifikiria na kukitengeneza, na ukiwa na mwalimu wako gym mnakipanga na malengo yako mwenyewe ambayo umejipangia.
Okay. Ibra, kwenye eneo la branding, biashara sasa hivi ni ukijibrand ndivyo unapata biashara, na wewe ni miongoni mwa mabondia wachache ambao kwenye eneo la branding unafanya vizuri. Hili unadhani linapaswa kuwa darasa kiasi gani kwa mabondia wengine, na mnatumia platform hii kuwaambia nini wadogo zenu ambao wanachipukia hivi sasa?
Anacho hata kama unapata kidogo, jitahidi labda hadi kuchukua kidogo kile kile ulicho nacho, gawana na watu ambao wa branding, ambao watu wapiga picha nini, tabali kitu kutengeneza account yako iwe vizuri, na vile pia kwamba jibrand. Ukijibrand kwa sababu unakuwa unaanza kupata wadhamini wakakupa. Kama mimi sasa hivi na wadhamini wengi, Royal Polyclinic, Just Fit, Tosh Chicago, yani wote ambao niko nao ambao kwa sababu ya brand yangu. Na nichoambia sasa hivi nimefungua kampuni yangu ya King Class Promotion ambayo ni tarehe 31, ambao kuna kesho mwaka mpya ambao ni fight yangu ambayo kuweka vitu sawa katika mapromota ambao waliopo, ambao kwamba wajua kabisa bwana Ibrahim Class kaingia kuja kutenda haki, kwa sababu mimi ni promoter, ni bondia kwamba nishacheza ngumi na najua tunanyonywa wapi, tunapata wapi. Kwa sababu kwamba mimi ninachosema tu, ninachoahidi tu wa Tanzania mabondia wenzangu kwamba nitafanya kitu cha haki mabondia wote, na nitajua kabisa bondia huyu rank hii anapaswa kulipa kiasi gani. Sio kwamba labda mechi za ujanja, hapana. Ninachosema tu kwamba nimekuja tu kunyosha ngumi katika mchongo.